Ndio.
Unawaambiaje watumishi wako, watu wako?
Kwa kumalizia naambia watu wangu wa maombi online kwamba usisite kuja kwenye kanisa langu, kwa sababu kama juzi kuna kijana mmoja aliniambia, mtumishi, niombee nipate nyumba yangu. Tukafanya maombi pale na akapata nyumba. Sasa hivi amejipata, yuko zake Mbezi huko. Hebu njoo wape ndugu yangu nani? Karibu baba.
Kumekucha, kumekucha.
Sasa hivi ana nyumba yake amejipata.
Shalom shalom.
Shalom shalom.
Kiukweli bwana namshukuru mtumishi wangu ameniombea kiukweli, sasa hivi nimepanga na mwenye nyumba yangu anisumbui kabisa yani mikodi napitiliza hadi miezi miwili.
Ndio. Wewe. Hebu wewe ndio umejenga.
Yaani na sasa hivi inapita hadi miezi 6 anidai kodi. Kwa kiukweli namshukuru kabisa, yaani sasa hivi nimepanga.
Anga. Wakati tunazungumza nyumbani tulisemaje? Wakati nakupa ile hela.
Lakini sasa zako hela zako za kusuasua, sasa wewe unatwajia hela mpaka lini?
Nilikutumia 2000 kwenye Tigo Pesa, nyingine ya kumalizia. Shida nini? Taja kwamba wewe ndio una nyumba.
Umenitembeza kwa miguu sasa leo.
Na uhusiana nini na hapa? Ungeniambia huko huko ongea maana kama una nyumba.
Kwa bwana ndio hivyo. Kwa sasa hivi mwenzenu kiukweli nashukuru. Sasa hivi hadi miezi 6 napita mama mwenye nyumba anidai kodi. Kwa hiyo ni kitu.
Anga, hebu nenda ndugu yangu, samahani. Ndugu mtazamaji, anga nenda. Unapoambiwa swala la kwenda nenda kwenda. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tuseme tu ya kwamba watu wanapata nyumba sasa hivi.
Na amesema amepangisha.
Naam.
Amesema amepangisha.
Naam.